Tarehe 14 mwezi wa 7 mwaka 2023, Kamishna Jenerali wa Jeshi la Magereza Mzee Ramadhani Nyamka amefungua kikao cha wakuu wa miradi ya shirika la magereza SHIMA, huku akiahidi kushirikiana kwa karibu na mkurugenzi mtendaji wa shirika hilo.
Aidha, kipekee nimpongeze ndugu Moremi Andrea Marwa CPA kwa kuteuliwa katibu wa bodi ya shirika la magereza na afisa mtendaji mkuu wa shirika, na kutakia kila lililo jema katika kutekeleza majukumu yako muhimu kwa ustawi wa SHIMA, Jeshi la Magereza Taifa kwa ujumla. Kwa nafasi yangu na kuahidi kukupa ushirikiano wa kutosha katika utekelezaji wa majukumu yako. Hivyo usisite kuwasiliana nami kwa jambo lolote ambalo utaona ninahitaji ushauri na maelekezo yangu.
Aidha, katika kikao hicho kilichofanyika katika ukumbi wa makao makuu ya Jeshi la Magereza eneo la Msalato jijini Dodoma, mkuu wa jeshi amewakumbusha watendaji kuwa licha ya uwepo wa SHIMA bado majukumu ya jeshi yataendelea kuwa yale yale, huku akiwataka wakuu wa magereza kufanya mawasiliano sahihi.
Pamoja na mabadiliko ya uongozi wa juu wa SHIMA kulenga kuongeza ufanisi kwa shughuli inazozifanya, bado madhumuni ya kuanzishwa kwa shirika yanabaki pale pale, ambayo ni moja, chombo cha urekebishaji wafungwa kuwafundisha stadi za kazi na kuongezea ujuzi wale ambao tayari wana ujuzi. Mbili, kuendesha shughuli zake kiuchumi na kibiashara kwa mfumo wa kujitegemea, yani revolving fund. Na tatu, kuipunguzia serikali mzigo wa gharama za uendeshaji wa magereza. Kwa kuwa utendaji wa shughuli za shirika unahusisha maofisa, askari na wafungwa katika maeneo ya magereza, hivyo ni watake wakuu wa magereza ambao ni wakuu wa miradi kuimarisha mawasiliano na uongozi wa jeshi katika masuala ya kiutawala ili kuhakikisha hakuna mkwamo katika utekelezaji wa shughuli za SHIMA.
Je, nini kitapelekea kuleta mafanikio ya shirika?
Mafanikio au maendeleo ya miradi kwa kiasi kikubwa inategemea commitment zenu, usimamizi wenu wa karibu, ufuatiliaji wenu wa karibu wa shughuli zote za uzalishaji katika miradi hii kwa kila siku.
Je, nini kilichopelekea hapo nyuma shirika kuyumba na hatua zipi zitachukuliwa na mkuu wa jeshi kwa watendaji wababaishaji?
Tumewaamini na kuwakabidhi majukumu haya, lakini wapo miongoni mwenu, pamoja na imani tuliyokuwa nayo kwenu, mmetuangusha. Miradi ambayo tuliwakabidhi kuisimamia ilielekea, naweza kusema ilielekea kufa, au kama mgonjwa alikuwa ICU. Mradi wa ng'ombe wa maziwa KPF, huo mradi ulikuwa katika hali mbaya sana kutokana na usimamizi mbovu, kutokuwajibika kwa mtu ambaye tulimwamini na kumkabidhi jukumu la kusimamia na kuendesha mradi ule. Tukachukua hatua ya kufanya mabadiliko, na kwa sasa ninavyozungumza, mradi ule au mgonjwa alikuwa ICU ameshatoka. Naweza kusema amepata, tunasema ile recovery ya haraka na yenye kutia matumaini kwamba sasa mgonjwa amepona au anapona. Mradi mwingine wa kilimo Idete, watu tunawaamini wafanye kazi, wanafanya kazi kisanii, ubabaishaji mwingi. Nimelima ekari 400, unapewa rasilimali za kuwezesha kuhudumia ekari 400, lakini kiuhalisia ekari 200 tu, si 200, 250. Aina gani ya uongozi?
Lazimika tena kwa mabadiliko. Aliyekuja naye kama yule wa kwanza wa mtego wa simba, juhudi zake, utendaji wake umeanza kuzaa matunda na unaleta matumaini ya mradi ule kusimama tena na kuendelea kama tunavyotarajia mradi ule kuwa. Kwa hiyo niwatake au niwasisitize, tuache usanii, tufanye kazi. Serikali au Watanzania wana matarajio makubwa na sisi. Sasa tusiende kinyume ya matarajio ya serikali na wananchi. Na nisisitize kwamba hatua ambazo tumekuwa tukichukua ni za kudumu, zitaendelea. Yote tutakayomuona kwamba haendani na kasi yetu tunayoitaka, haendani na matarajio yetu, tutamweka pembeni.
Mkuu wa jeshi amehitimisha hotuba kwa kusema kuwa anayo matumaini kuwa kikao hiki kitakuwa ni chachu ya kuelekea mafanikio.
Na nina hakika kupitia kikao hiki, maelekezo, majadiliano yatakayofanyika kupitia kikao hiki itakuwa ni chachu kwenu ya kuongeza kasi katika utendaji, ya kuongeza ubunifu katika kazi, ili mwisho wa siku tufikie malengo ya makusudio tuliyojiwekea.
Naye kwa upande wake, kaimu kamishna wa fedha na mipango, kamishna msaidizi mwandamizi wa magereza Chacha Bina, akimkaribisha mkuu wa jeshi kufungua kikao, amesema kuwa kukutana kutasaidia kutatua changamoto mbalimbali, huku afisa mtendaji wa shirika ndugu Moren Marwa CPA akimshukuru CGP kwa kukubali kufungua kikao hicho kitakachosaidia kubadilishana mawazo na kupata taarifa. Jumbe.
Ni vyema tu kwamba tuje tukutane hapa kwa ajili ya kupanga mambo, sababu bila kupanga hamna kinachoweza kuendelea. Kwa hiyo mimi pengine nimpongeze CEO kwa hili alilofanya la kuwakutanisha pamoja ili muweze kuzungumza. Ni kweli kwamba hata kwa ngazi ya familia, kama huwezi ukakaa na familia ukazungumza nayo, unaweza kukuta mambo yanaparanganyika huko bila kujua. Lakini hii kuwaita mkaja mkakaa pamoja kama hivi, mkapanga kama pengine kuna dukuduku yoyote, najua kwenye utendaji kuna changamoto pengine huko kwenye ngazi ya utendaji. Kwa hiyo hapa ndo mahala sasa pa kukaa pamoja. Kama una lolote unakwazwa nalo haliendi vizuri, unakushauri. Maana hapa si tu pamoja na kupanga, pia kuna kushauri, kuna kupokea maelekezo, kuna kuweka mkakati wa pamoja na hatimaye tuende kufanikisha. Tungependa kuona shirika letu linakwenda vizuri.
Pia nimshukuru kipekee afande CGP kwa kukubali wito huu na ombi hili la kuwa mgeni rasmi katika ufunguzi wa shughuli yetu hii. Najua ana majukumu mengi ya kitaifa, lakini kukubali kuweka muda kwa ajili ya kuwa na sisi pamoja asubuhi hii ni jambo kubwa sana, na tunashukuru sana afande CGP. Kama tunavyofahamu ni kwamba tunakutana hapa leo kwa ajili ya kutaarifiana, kubadilishana mawazo, lakini vile vile kuambiana kuhusiana na shirika na zaidi mipango tulionayo. Tuna mpango wa biashara wa miaka 3 ambao tumeutengeneza na umepitishwa na bodi na umepelekwa vile vile kwa mamlaka zingine zinazohusika, lakini vile vile tuna mpango wa mwaka pamoja na budget hii ya mwaka 23/24. Kwa hivyo kuna baadhi ambao tulishirikiana nao katika kuutengeneza kwa kupata taarifa kutoka katika miradi, lakini kuna wale ambao hatuna taarifa ya kutosha kuhusiana na mpango wa mwaka, budget pamoja na mpango wa biashara. Lakini vile vile tutapata taarifa ya utendaji wa miradi katika mwaka huu wa 22/23 ambao umekwisha, ili tuambiane kwamba performance ilikuwaje mpaka hapa tulipo na nini ambacho ni fursa pamoja na changamoto zilizoko mbele yetu.
Katika huu mwaka wa 23/24 na vile vile tunavyokwenda kutekeleza mpango wa biashara kwa ujumla ambao unakwenda mpaka mwaka 25/26. Kwa hivyo tutakuwa na muda wa kutosha leo ili kuweza kuchakata, kubadilishana mawazo, kuelezea zaidi kwa maana ya kutoa tafasiri zaidi pale itakapohitajika, na mwisho wa siku tutatoka na hisi tutakuwa na uelewa wa pamoja kuhusiana na nini ambayo ni malengo yapi ambayo tunayafanya, mashirikiano yetu yakoje, pamoja na nini ambacho kinategemewa kutoka jeshini, kutoka katika shirika, lakini vile vile na taifa kwa ujumla kuhusiana na uendeshaji wa shirika na matokeo yanayotegemewa kupatikana kutokana na uendeshaji huu wa shirika.
Baada ya mkuu wa jeshi kufungua kikao, ilifuatiwa na uwasilishaji wa mada mbalimbali zilizofuatishwa na mijadala kutoka kwa wajumbe.
Shirika la Magereza lina miradi jumla 24 na kati ya hiyo 15 ni ya kilimo na ufugaji, miradi 8 ni ya viwanda na mradi mmoja ni wa karakana. Aidha, kuna miradi miwili ya ubia na mifuko ya hifadhi ya jamii. Kule Kilimanjaro kuna kiwanda cha bidhaa za ngozi ambacho kinaitwa Kilimanjaro International Leather Industries. Pale ni ubia kati ya shirika la magereza na mfuko wa hifadhi ya jamii wa PSSF.
Kwa jina la hiyo ya hiyo brand, si badala ya magereza si na nini, lakini kwa ushuhuda kwa wale ambao tulikuwa maonyesho ya Sabasaba, hizo sabuni hata mimi mwenyewe niliomba angalau zibaki sample tu chache za zile variety tulizonazo.
Mi niseme tu hapa changamoto kubwa ni investment. Tumesema tunafanya pia kibiashara. Kwa hiyo tusipo invest hii faida tunayoisema hii hatutaiona. Kula yawezekana ni kweli kwamba mtaji wetu ni mdogo, basi tunge concentrate kwa awamu kutoka kwenye miradi ya viwanda. Baada ya hapo tukimaliza, faida zinazopatikana huko zihamie kwenye miradi mingine. Lakini kwa vile uliwasilishwa hapa ile taarifa ya mifugo na kilimo, kwa upande wa mifugo napo ni hivyo hivyo. Mifugo yote sijui yupo Isa anazunguka anabadilisha hayo madume, lakini mfano haya ambao mimi nimeuona ni ule wa yale madume ya mbuzi yaliyotoka kule kitu kama Isupiro Iringa huko kuja huku Morogoro. Yaani dume aliyeonekana ambaye unaweza ukamweka ukampiga picha, ukimpiga picha ukamtumia mtu atasema ni dume, lakini akimuona physically hivi naye bado ana kasoro, ni mzee. Kwa hiyo bado ni hiyo inaonyesha kwamba mifugo tulionayo nayo inahitaji uboreshaji.
Kimsingi, mawasilisho na mijadala ilihusu mafanikio, changamoto na namna ya kuboresha shirika ili ilete tija zaidi. Nikiripoti kutoka ofisi za makao makuu ya Jeshi la Magereza, ni Javius Kaijage Byarushengo wa PHQ Habari.
Nidhamu kitu muhimu tena msingi wa kazi katika kutekeleza majukumu magereza. Nidhamu kitu muhimu tena msingi wa kazi katika kutekeleza majukumu magereza. Nidhamu kitu muhimu
Tena katika majukumu, nidhamu kwetu, nidhamu kwetu
kutekeleza majukumu magereza. Nidhamu kitu tena msingi wa kazi
katika